Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema anayeharibu ndoto za maisha yako huyu hapa. Ni somo zuri na bila shaka litakwenda kukusaidia kabisa kubadilika unavyowaza, unavyofikiri, na utaona ndoto zako zikianza kutimia pale utakapoyapokea na kuamua kuyaweka kwenye matendo kwenye maisha yako. Utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, anayeharibu ndoto za maisha yako huyu hapa. Wapo watu wengi wamekuwa wakilia sana kwa sababu ya ndoto za maisha yao kuharibika. Wako ambao wamekuwa wakisema wenzi wao ni sababu ya ndoto za maisha yao kuharibika. Wako ambao wanasema marafiki zao ni sababu ya ndoto zao kuharibika. Wako ambao wanafikiri wazazi wao ni sababu ya ndoto kuharibika. Wengine marafiki na kadhalika na kadhalika. Sasa somo hili linakwenda kukusaidia ili usiangalie kushoto au kulia, ukaanza kuwafikiria watu tofauti tofauti kwamba ni sababu ya ndoto za maisha yako kutokutimia. Anayeharibu ndoto za maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa namna gani? Kwa kukataa hekima na maarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo katika maisha yako unapokataa hekima na maarifa ya Mungu, sawa na kitabu cha Hosea 4:6, kuna vitu vitatu huwa vinatokea kwenye maisha. Jambo la kwanza, Mungu anakukataa wewe. Kwa lugha nyingine, unapoteza msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Na ukishapoteza msaada wa Mungu kwa maisha yako, ni ngumu sana kufanikiwa. Ni ngumu sana, ngumu mno. Lakini jambo la pili linatokea, unapoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Maana Biblia inatuambia usiwe kuhani kwangu mimi. Sasa kuhani ni nafasi kubwa sana na heshima sana mbele za Mungu, kwa sababu kuhani ndiye anapata nafasi ya kuwasiliana na Mungu kwa ajili yako mwenyewe, lakini na kwa ajili ya watu wengine wanaokuzunguka. Kama kuhani, kuna heshima kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ukishapoteza hii nafasi kama kuhani, manake adui atatumia hiyo nafasi kukukandamiza kwenye maisha yako. Atakuumiza sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekataa maarifa na hekima ya Mungu. Sasa hekima na maarifa ni silaha kubwa sana ambazo zinatulinda bila sisi kujua. Nikupe mfano mmoja. Kuna vitu inawezekana unatamani kutamka, lakini hekima na maarifa inakuzuia. Inakwambia usiseme, kaa kimya. Kwa hiyo unapoamua kuitii hekima na maarifa, unajikuta unaokoa maisha yako na tabu ambayo ingetokea kwa wewe kusema. Kwa unakuta unaokoa maisha yako bila wewe kujua, kwa sababu kukaa kimya ni hekima ya Mungu.
Man. Help me